Tuachane biashara ya kuseparate, ya kuachana achana. Tuachane na biashara ya kuseparate na kuachana, tuachane nayo biashara. Mdada, ukiamua uachike leo, ukiamua kuachika leo, kesho utataka uolewe tena. Utajikuta heri ya yule uliyeachana naye jana kuliko huyu wa kesho, kwa sababu unaweza kuwa uliachana na mtu ambaye umekaa naye miaka mingi, katika kipindi cha ujinga wako ulikuwa naye, yaani wewe ukiwa mjinga na yeye akiwa mjinga mkakutana, na maana kipindi cha ujana mjajua mambo mengi, mkavumiliana, mkabebana, umekaa naye miaka mingi, leo unaenda unamdamp. Sasa unataka kukutana na huyu wa millennial guy, yani .com, ha? Selfie and all those stuff, atakupeleka mbio.
Moyo Mashine ni aje?
Hey, mambo vipi?
Kama kawa.
Mzima.
Single mothers ni wengi sana ambao wanalea watoto bila baba zao.
Umalaya tu ndo unatusumbua sisi watoto wa kike kwa sababu tunashindwa kuvumilia changamoto ndogo ndogo, si ndio? Lakini sioni mantiki yoyote ya mwanamke kuwa single mother tofauti na umalaya ndo unatusumbua.
Kwa hiyo wanawake wote ambao wanalea watoto bila wanaume zao, ina maana ni umalaya ndo unawasumbua.
Yes. Sababu hebu jiulize, mwanamke anakuwaje single? Unakuwaje single? Unachokitafuta nini hapo kama sio udangaji, kama sio kujiuza?
Tatizo hapo ni nini? Huo umalaya unasababishwa na nini? Ni tamaa za kimwili ama tamaa za kipesa ama ni nini kinachofanya mpaka unakuwa hivyo?
Yeah, of course, tamaa za kipesa zinachangia asilimia kubwa kwa wanawake kuwa masingle mother.
Kweli ni kwamba ni assignment tu, there is nothing different na hiyo ni assignment. Assignment ambayo nimejikuta sasa Mungu amenipa kipindi hiki, haiwezi kukaa pale nilipokuwa, haiwezi. Kwa lazima nitoke niende kufulfill assignment.
Swala la kwa nini uachane na mwanaume, kwamba hata ukiachana na mwanaume unayesema sijui wakati amekutoa matongotongo, ukiachana mwanaume hata wakati amekutoa matongotongo, mbele mbele unakokwenda utahitaji kuishi na mtu. Mwisho wa siku utajikuta tu unafanya ni umalaya na kudanga. Aliongea yeye mwenyewe Christina Shusho, yeye mwenyewe wakati anasema hekima za Bitina.
Nimekuja nikapata majibu baada ya kutafakari, na bado naendelea kutafakari, bado naendelea kutafakari, na nataka nizungumze. Hakuna watu wazuri duniani kama wanaume, na niseme tu wazi, hakuna mwanamke anaweza akasurvive kwenye dunia bila mwanaume. Nataka nizungumze tena ni kibibilia, tuache upumbavu. Biblia inasema mwanamke mpumbavu anajenga nyumba, mwanamke mpumbavu anaibomoa. Mwanamke ni mjenzi. Kwa hiyo ndoa nyingi, ndoa nyingi, familia nyingi, haijalishi ni vipi, mimi nataka kuja kwenye Bible, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa, nazungumza na zile ndoa ambazo zilienda kwenye kanisani, wakaenda wakasema Mungu karibu kwenye ndoa yetu, uhusike, bariki hii ndoa. Nazungumza na hao. Una uwezo wa kusimama na Methali 14 unapoingia kwenye ndoa kwamba Mungu nipe hekima namna ya kuijenga nyumba na kuijenga ndoa na sio kuibomoa.
Yaani hao tunawasema hawa ndo balaa.
Christina Shusho
Wewe uone kinachoendelea mtandaoni? Uone kinachoendelea mtandaoni? Uone kinachoendelea mtandaoni? Yaani Christina Shusho kuna mambo anayoyaongea yani ambayo anamfunga mwenyewe.
Kama lipi ambayo ameongea amefunga mwenyewe?
Kwa mfano, aliwahi kuwa kwenye ndoa na amezaa watoto, sio mtoto mmoja, amezaa watoto. Umeelewa? Sasa hivi anawashauri wanawake kwamba watulie kwenye ndoa zao, maana akimwacha huyu mwanaume aliye naye sasa hivi anaweza kukutana na nyang'au, na akikutana na nyang'au atakuwa tu muhuni, maana yake anajijibu yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe pale anafanya, hawezi kuiambia jamii, kwa sababu kila mtu ana siri yake, kwamba mimi naruka na huyu, naruka na huyu, lakini ukweli ni kwamba hawezi kuacha kufanya swala hilo la mapenzi, lazima anafanya, lazima.
Kwa nini wanamuziki hawa Injili wakiwa wanaanza wanapambania kwenye kutoboa wanakuwa wanatii waume zao?
Ambacho nimejifunza ni kitu kimoja. Watu wengi, yani hususan hawa wadada zetu hawa wa Injili, wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Akiwa bado yuko chini, yuko na familia yake, yuko na mume wake, anamwona mwanaume yuko poa. Akishatoboa, akishafanikiwa, anamwona huyu mwanaume hana maana yoyote. Hiki ndio kinachowaponza. Yani yeye kwa sababu ya fedha alizonazo anaanza kumwona mwanaume huyu hafai.
Christina Shusho, umeachana na mme wako ambaye umetoka naye mbali. Alikupenda ukiwa huna kitu, ukiwa huna hizo pesa ulizonazo, ukiwa huna jina hilo ulilonalo.
Lakini umemwacha eti kwa kigezo tu cha kwamba ni mzee. Ngoja niseme kitu kimoja kwa ushauri wangu, mapenzi huwa hayachagui, hayachagui kijana, hayachagui mzee, hayachagui umri. Kama mtu uliye naye ni sahihi na anakuonyesha upendo wa kweli, haijalishi umri wake. Usimhukumu mtu kwa sababu ya umri, kwa sababu unaweza ukapata ukawa na kijana na akakusumbua, lakini ukapata mzee na akakuonyesha upendo wa kweli. Ulichokifanya hakikuwa sahihi hata kidogo. Umemuumiza yule mzee wa watu, utamuongezea presha na ugonjwa wa moyo bure na kisukari. Hebu rekebisha ndoa yako.
Pia kuweza kuwasaidia Wakristo wengine ambao bado hawajasikia ama kama wamesikia hawajui kitu gani cha kufanya. Nini ambacho nataka niseme hapa? Siku chache ambazo zimepita, wote tumeona kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo dada yetu, rafiki yetu, mtumishi wa Mungu Christina Shusho amezungumza kuhusiana na sababu iliyomfanya akaondoka kwenye ndoa yake. Sasa kuna mambo machache ambayo mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu ambaye nimeguswa sana na jambo lile, na nimeguswa kwa sababu mbili. Kwa sababu moja, Christina ninamfahamu, lakini pili, nimeguswa kama mtumishi wa Mungu ambaye uwanja ambao ninatumika kwa huo umeguswa. Christina amesema kwamba yeye ameamua kuvunja ndoa yake au kumwacha mume wake kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Ndugu zangu, nataka niseme hiki kitu kitakachowasaidia Wakristo walio wengi. Christina ni mtu ambaye ninamfahamu, sio leo, sio juzi, sio jana. Ninamfahamu kama dada kwangu, ninamfahamu kama mtumishi ambaye ninampenda especially kwenye engo yake ya muziki. Na Christina ametukosea Wakristo, ametukosea Wakristo kwa kiwango kikubwa sana, na sio tu kuwakosea Wakristo, lakini amelikosea kanisa la Kikristo. Nini ambacho nataka niseme kwenye kukosea huku ambako Christina amekufanya? Kwanza lazima ifahamike jambo moja. Inawezekana Christina akawa anamtumikia Mungu asiyemjua. Kama anamtumikia Mungu asiyemjua, atakuwa ana haki ya kuongea alivyozungumza kwamba amemwacha mume wake kwa sababu ya wito au kwa sababu anataka kumtumikia Mungu. Lakini Christina kama hamjui Mungu au kama anamjua Mungu huyo ambaye anamtumikia, basi hakupaswa kuzungumza hivi ambavyo amezungumza. Kwanza ametudhalilisha Wakristo, lakini jambo la pili amemkosea sana Mungu wake. Na kama hajamkosea Mungu, Christina anataka kutuambia sisi watumishi wa Mungu ambao tunamtumikia Mungu kwamba Mungu ameamua kufanya mapinduzi safari hii, au Mungu ameamua kugeuza mwenendo aliokuwa nao juu ya wito wa Injili kwenda kuwa kitu cha ajabu sana.
Christina Shusho, tufanye barikiwa ni mpagani, tufanye hajaokoka, tufanye hajui afanyacho, na tumuhesabu hivyo. Ila nikisoma maandiko naambiwa nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, haijaagiza muende kushtaki. Kumbe kwa mtu aliyeokoka, kudhihakiwa, kutukanwa ni fungu lake. Kumbe kwa mtu aliyeokoka, matusi, dhihaka ni mapambo yake. Hiyo ndo ahadi ya Biblia kwa watu wanaoifuata. Haijaahidi heshima, utukufu tu, bali imeahidi kuchukiwa na kudharauliwa. Wanauliza kuna nini? Christina wewe kuna nini? Wana hoji kuna nguvu gani nyuma yenye ukubwa kiwango gani ambayo Kusukuma ukafanya hayo ambayo Biblia imekataa, kwamba ikiwa mtu wa kwenu ana dawa na mwenzie asithubutu kupeleka mbele ya wasio haki.
Wakorinto wa kwanza 6:1 hiyo.
Nauliza, kuna nini Christina, kuna nini? Licha ya hayo walioongea ni wengi, ila Mbarikiwa umemshitaki. Hey. Kwa nini Christina Shusho, kuna nini? Nini? Kwa nini awe Mbarikiwa peke yake? Kila nikifikiria kichwa changu kinaniuma, kila nikikumbuka taarifa hiyo masikio yangu yananiwasha, kwamba wewe una heshima gani hata wazidi watu wa Biblia? Ikiwa Bwana wetu Yesu alitukanwa, alidharauliwa na kuandikwa msalabani, alishusha thamani yake na akajifanya hana utukufu. Haya, twende kwa mitume na manabii, wakina Paulo walioburutwa masokoni, lakini wao hawakwenda kushitaki popote kwamba tumefanyiwa haya, kwani walijua haya ni fungu letu, kwani walijua haya tuliandikiwa, kwani walifahamu haya ni sehemu ya utumishi wetu kwa Mungu. Ukumbuke wao hawakukosea, ukumbuke wao hawakuwa na hatia. Sembuse wewe uliyeweka wazi mtandaoni kwamba nimefanya kama assignment tu. Yaani kuachana na mume ni assignment, au unatamani na wengine waige kama unavyofanya? Hapana mdada, hapana. Licha ya hayo Mbarikiwa kaongea kwa kusudi aponye jamii. Haikuishia hapo, wengi wameongea kwa lugha mbalimbali. Maaskofu wakasema wewe hufai kuwa Mkristo tena. Wachungaji wakasema wewe hufai kuwa mfano wa kuigwa. Walio na dini na wasio na dini wote wakalalamika kwamba umeuaibisha Ukristo. Mbarikiwa kanukuu maneno yako uliokuwa ukiongea katika ushauri wa Bitina kwamba kuachana na mume sio sawa. Katika kunukuu kwake ndipo umemchukulia hatua. Isitoshe, yeye alisema tu hicho kinachokusukuma kufanya hayo ni umalaya. Na ajabu, klipu uliomshtaki nayo imepatikana.